Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unaoipenda ya KBC Channel 1. Wanasema siku zote hakuchi kwacha, na kwa kweli kumekucha. Tunakuletea kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka Shule ya Upili ya Mihango, eneo bunge la Embakasi Mashariki, gatuzi la Nairobi. Mtazamaji, ni mengi ambayo tumekuandalia kutoka udongo wa shule hii. Wanafunzi hawa wanabashasha mpwito mpwito, mithili ya nyani aliyevamia shamba la mahindi na kuukalia mkia wake na kula mahindi, utadhani shamba lile ni lake. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu tuandamane hadi tima mwa tamati. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Toka Kitale mpaka Nambale, toka Lungalunga mpaka Mtopanga, tunasikilizwa, tunatazamwa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tunaenda moja kwa moja kwenye burudani yetu Sanaa ya Kiswahili maskani, ambapo tumeingia leo ni katika shule ya Mihango. Mihango ee! Mihango ha! Sikiliza sauti nzuri za wavulana, mabinti pia wapo, sauti za kumtoa nyoka pangoni. Hapa ndipo burudani itakuwa inachacha na kuchachatika. Kumbuka hapa tutasikiliza mengi zaidi. Burudani ya kukata na shoka itakuwa ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Sitakuwa hivyo tu, nitakuwa nawapa pia fursa wanafunzi kusemezana wao kwa wao katika mijadala. Lakini vile vile kumbuke kwamba hatuko peke yetu, tutakuwa tunapiga tathmini baadaye na majaji wakifanya kazi. Jina langu ni Mtu Kwao, Double M Mathias Momanyi. Usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, ni shule ambao hadi kufikia sasa ina umri wa miaka 12. Kwa hiyo kama kuna mtoto alizaliwa mwaka wa 2012 yuko sawa na shule hii. Na kama alivyosema mwenzangu, ni kipindi ambacho kina kikosi kikubwa, lakini ni sisi wanne tu tunaonekana kwenye runinga, lakini sisi ni mdomo tu, lakini kuna wengi ambao wanafanya kazi kubwa hata kuliko sisi. Kwanza huwa tunasafiri na majaji. Kumbuka Sanaa ya Kiswahili ni kipindi cha kipekee ambacho kina majaji na mahakimu, na siku zote wanasema huu ulimwengu kama si wanawake katu usingesimama. Tuanze na jaji wa kipekee adhuhuri ya leo ambaye ni mwanamke mtanashati, Bi Binti. Wasalimie watazamaji.
Shukran Bwana Mathias Momanyi pamoja na Rashid Mwamkondo kwa mwaliko huo, na pia mabanati na pamoja na vijana wote wa katika shule hii ya Mihango. Hamjambo. Hujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Sanaa ya Kiswahili, tunakoenzi, tunakotukuza na tunapopenda mambo Kiswahili. Jina langu ni Regina Gasheru, wananijua kama Mwalimu Binti. Karibuni.
Bila shaka mtazamaji, na vile vile pia miongoni mwa majaji katika kipindi cha leo ni mwalimu tu kutoka shule hii hii. Mwalimu, fursa ni yako.
Shukran sana Bwana Momanyi, Bwana Mkondo kwa fursa hii. Tunashukuru sana kuwa hapa kama wanamihango, tuko tayari kuwashughulikia na kukifanya kipindi hiki kiwe salama, na hivyo basi mnakaribishwa. Kwa majina naitwa Bwana Masolo Isaiah, mwalimu wa Kiswahili.
Barabara kabisa mtazamaji, kwako mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi.
Sadakta mwenzangu Rashid Mohamed. Kumbuka tunapoendelea kupata burudani hii ni wakati ambapo mtazamaji tunagota gogo, tunasikiliza mlio wake. Hapa tunasogeza kiwambo, tunatazama picha zake. Raha iliyoje! Nitakuwa na kuacha mikono salama kwake Rashid Mohamed ili tuweze kujua katika sanaa ya Kiswahili Mihango wametuandalia nini. Usikate kamba, hapa ndipo raha tu.
Bila shaka mtazamaji, kabla ya kuweza kuanza kipindi rasmi kwa sasa, basi niwapishe wanafunzi waweze kutupatia wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Barabara kabisa mtazamaji, ndo kwanza mkoko na alika maua. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, kama kawa kama ibada. Sehemu yetu ya kwanza huwa ni kipaji changu. Mtazamaji, kutokana na mfumo mpya wa CBC, aghalabu wanafunzi hufunzwa masomo mengi sana yanayohusiana na viungo vyao vya mwili, labda mikono na akili, hususan katika masuala ya utengenezaji, kutumia talanta na vipaji mbalimbali. Basi Sanaa ya Kiswahili ndo mahali ambapo fursa hii ya kipekee huwa tunaipeana kwa shule Mbalimbali, si tu za upili bali pia za msingi na hata taasisi za elimu ya juu na pia vyuo vikuu. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kipaji changu kinaanza na kutufungulia ni shairi kutoka kwa wanafunzi hawa. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Kwa bashasha twaingia jukwani kushangilia, nchi yetu kusifia kwa mandhari asilia. Kahari katujalia, nchi bora kukalia. Njooni tuzuru Kenya, utalii tuimarishe. Nchi yetu ni dhahabu, paradiso ulimwenguni. Hayawani wa ajabu, mbugani wamesheheni. Mitoni tunao dubu, samaki wa moziwani. Njooni tuzuru Kenya, utalii tuimarishe. Kila mwaka twapokea wageni kutoka ng'ambo, wakija kutembelea, uchumi wapiga kumbo. Wanyama wameenea toka enzi za kitambo. Njooni tuzuru Kenya, utalii tuimarishe.
Bwana ni Mwokozi wangu.
Tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye habari ya shule ya upili ya Mihango. Mimi wenyu Zain Wangari. Kwanza tupate yaliyomo. Shirika la utangazaji la KBC lazuru shule ya upili ya Mihango. Afya, mazingira na michezo. Shirika la utangazaji la KBC lazuru shule ya upili ya Mihango. Tupate habari kamili kutoka kwa Hilda Mutindi akiwa eneo la Nairobi. Usukani kwako Hilda.
Naam, asante sana Zain. Kama ulivyosema, nimekita kambi katika shule ya upili ya Mihango ambapo nimeweza kujua kuwa bali na wanafunzi kufuzu vyema katika mitihani, wanafunzi hawa wana vipaji kemkem ikiwemo uimbaji, uchoraji na pia kusakata densi. Wanafunzi hawa wamejawa na bashasha mzomzo baada ya kuona watangazaji kutoka shirika la utangazaji la KBC, maana wamekuja kuwasaidia kukuza talanta zao. Hilda Mutindi, runinga ya KBC, Nairobi.
Asanti mtangazaji wetu, tuarudi kwenye studio yetu maalum. Twamwona Zainab yuko tayari kutuletea yaliyomo katika eneo la Embakasi. Usukani kwako Zainab.
Naam, asante sana Zain. Mimi hapa Zainab Nabire nikiwa maeneo ya Embakasi. Nimekutana na wakazi wa Embakasi huku wakinieleza kuwa jinsi walivyokumbwa na maradhi ya afya, wakitaka usaidizi kwa waziri wa afya, huku waziri wa afya akiwa Susan Nakhumicha akiwaeleza kuwa amefanya utafiti wa madawa dhidi yao na kuwaeleza kuwa watapata dawa hizo kabla ya mwezi huu wa Machi kukamilika. Naam, ni hayo tu kwa sasa Zain, chukua usukani kwako studioni.
Asanti sana mtangazaji wetu, twarudi kwenye studio yetu ya pili. Twamuona Evans yuko gangari kutuletea yaliyomo katika eneo la Mombasa.
Naam, shukran Zain. Ninazo habari kuhusu jinsi shule ya upili ya Mihango imeweza kuhifadhi kwa mazingira. Wameweza kuhifadhi mazingira kwa upandaji wa miti ambayo husaidia kwa kuleta mvua na pia hewa na kupumua kuwa safi, kuweka mikakati ya utupaji wa taka na pia kusaidia katika mmomonyoko wa udongo. Naam, ni hayo tu kwa sasa.
Asanti mtangazaji wetu, twarudi kwenye studio maalum. Twamwona Annabel yuko tayari kutuletea yaliyomo katika eneo la Utawala.
Naam, asante sana Zain. Ikiwa nimekita kambi katika shule ya upili ya Mihango, tumepata wanafunzi mbali na kubombea katika masomo yao, pia wamekuwa wakibombea katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya soka, kandanda na pia ukimbiaji. Ikiwemo mmoja kati ya wanafunzi ambaye yaitwa Charity Charangata ameweza kuwa akibombea na kwenda katika nyadhifa mbalimbali za ulimwengu. Swali ni je, huyu mwanafunzi ataweza kubombea katika nyadhifa zingine ama ni hapa tu? Tupate taarifa zaidi hapo ikiwemo kesho. Na muskani kwako mwenzangu Zain pale kwenye studio.
Naam, naona muda umetupa kisogo. Kwa maelezo zaidi kupata habari zetu, ungana nasi katika channel yetu ya kbcchannel.com, Shule ya Upili ya Mihango.
Jina langu ni Godwill Onyango, kidato cha pili, shule ya upili ya Mihango Secondary. Na huo ni mchoro wangu wa mkulima. Mchoro huu nimechora kuwahimiza wanafunzi kujiunga na ukulima kwa sababu ukulima una manufaa mengi katika nchi yetu.
Jina langu ni Rafael Ananda na niko kidato cha pili. Nimewachorea mchoro wa tembo, na huu tembo na muhimu anatusaidia kuleta watalii nchini mwetu.
Jina langu ni Alpha Fred. Kama mnavyoona, huu ni jeshi kwa jina la KDF. Anatusaidia kutupa ulinzi na kutuchunga dhidi ya materoristi.
Naam, mtazamaji, basi hapo ndipo tunapofikia kikomo sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Bila shaka mtazamaji, umejionea jinsi gani wanafunzi wamekuwa na vipaji mbalimbali katika utangazaji, uimbaji na uchoraji. Ni matumaini yangu labda watakapomaliza shule zao na vile vile pia vyuo vikuu watajikita zaidi katika yale ambayo wametuonesha kutokana na mtaala wa umilisi, yani CBC. Sanaa ya Kiswahili inachukua pumziko fupi, lakini itakaporudi mwenzangu Mathias Momanyi atatuongoza kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi na vile vile pia Chemsha Bongo. Zidi kutazama.
Barabara mtazamaji, kumbuka ndio ule wakati ule usubiri kwa hamu na hamumu. Wakati huu kusikiliza sauti za wanafunzi, sauti za wabunge. Hapa nipo katika bunge la mwanafunzi katika shule ya Mihango. Leo bunge la mwanafunzi tunapata wanafunzi nafasi yao kwanza kujitambulisha. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Alice Chege.
Asante sana mbunge Hanes Chege. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Anastasia Wanza.
Barabara Anastasia, nani kama wewe? Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Eunice Muthoni.
Asante sana mbunge Eunice Muthoni. Upande wangu wa kushoto kunao pia wabunge. Jina lako nani bwana mdogo?
Kwa majina ni Edward Okoto.
Asante sana Daktari Okoth. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina ni Eric Irungu.
Asante sana Eric. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Daniel Mugambi.
Sadakta. Katika bunge la mwanafunzi mada ya leo, mjadala tunazungumzia kuhusu ukosefu wa ajira ni chanzo cha ufisadi mjini. Si mjini pekee, bali pia katika miji mbalimbali. Panapokosekana ajira, basi watu wanaanza kutafuta njia za mikato, njia mbadala. Si ajabu wengine wakaajiriana kwa misingi ya kitabaka. Je, ni kweli? Watatueleza hawa kwa njia ya kipekee. Upande wangu wa kulia ni shujaa, hapa ni jasiri. Watatueleza kwa kina. Tuanze nawe.
Ajira inapokosekana, watu hawana budi ila kuwa wabunifu na kujiunga na sekta mbalimbali kama vile sekta ya kutengeneza mapambo au ukulima, na pia vijana wengine wanajiunga na sekta mbalimbali kama vile biashara ndogo ndogo. Hivi vinasaidia vijana wetu kujikimu kimaisha na wengi wanasaidika sana na kusaidia mafamilia zao. Asanti.
Mpige makofi jamani. Namuona mwenzangu Okoth hapa. Okoth hapa anaona amekataa katakata, ulimi unamcheza. Nasemaje Okoth?
Ukosefu wa ajira umesababisha kudorora kwa uchumi kwa kuwa bila ajira wananchi hawawezi kutozwa ushuru unaotumika katika ujenzi wa nchi. Asante.
Asante sana, makofi. Je, ni kweli inapokosekana ajira ni ufisadi basi uzuka? Nasemaje mbunge?
Asante sana Hatibu kwa kunipa fursa hii kupinga kuwa ukosefu wa ajira ni chanzo cha ufisadi mjini. Ajira inapokosekana humsaidia mtu awe na ubunifu zaidi badala ya kujikimu kimaisha kama kibiashara na ukulima.
Haya, makofi tukubali.
Mzee wa kazi pale katikati, mbunge anasema nipe fursa, sikubaliani na hao. Unasemaje?
Asanti Bwana Hatibu kwa kunipa fursa hii ya kuunga mkono mada letu ya leo kuwa ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu mjini. Ukosefu wa ajira umesababisha uharibifu wa miundo misingi. Kwa mfano, vijana wanapokosa kazi, wataingia misituni na kukata miti ili kupata fedha zitakazowasaidia kujikimu. Naam.
Bwana mdogo, sauti kubwa, makofi kwake. Binti, hivi kwamba ajira inapokosekana jiji linakumbwa na hisia za watu kujiajiri, wengine kuajiri ndugu zao. Si ajabu pia ukapata aidha hata kabila moja likiwa limeajiri watu wao tu. Ni kwa nini? Eleza.
Ukosefu wa ajira humpa mtu nafasi tosha ya kujihusisha katika miradi ya serikali na hata kujenga nchi yetu ya Kenya. Kama upandaji wa miti bilioni 5 iliyoidhinishwa na Rais Ruto. Asante.
Makofi kwake binti. Inapendeza sana, lakini bwana hapa upande wangu amekataa katakata, anasema siwezi kukubali. Unasemaje?
Asante sana Bwana Hatibu kwa kunipa fursa hii ya kuunga mkono mjadala unaosema ukosefu wa ajira ni chanzo cha uhalifu mjini. Ukosefu wa ajira umewafanya vijana kutafuta hela kwa njia zisizofaa, kwa mfano wizi wa mabavu, kutapeli watu na kadhalika. Asante.
Makofi tu. Ila sijui mbona mnaeleza kwa muhtasari sana. Je, unahisi kwamba ukiajiriwa sasa hivi binti utakubali kupata ajira ngali katika shule ya upili? Unasemaje?
Sitakubali manake sijamaliza shule, alafu mimi angali mdogo. So sina hiyo uwezo wa kwenda kufanya kazi, alafu pia kazi zingine wanachagua jinsia. Wapata mahali ambapo kuna mwanaume hawawezi ajiri msichana ama mwanamke. Kama kazi za mijengo, utapata msichana haruhusiwi kwenda kubeba mawe ama kupandisha kokoto kupeleka kule kwenye magorofa, manake kuna msichana ana huo uwezo, lakini kwa mwanaume ana huo uwezo.
Makofi kwake jamani. Hapa nataka mwanaume mmoja aeleze. Kuna wakati mwingine unapata katika taifa lolote lile, si Kenya pekee, baadhi ya watu wamebaguliwa kama vile watu wenye kasoro za maumbile. Tusiwaite walemavu. Wenye kasoro za maumbile. Wengine wamekosa kuwepo katika ile hali ya kushirikishwa. Wewe unaonaje?
Kila mtu bora una uwezo wa kufanya kitu chochote, iwe uchoraji, iwe kitu chochote kinacholeta hela. Kama haujabarikiwa na uwezo wa kuchora, inamaanisha Mungu amekubariki na upande mwingine. Unaweza kuwa wajua kukimbia, wajua kufanya vitu zingine isipokuwa zile zinahitajika nguvu.
Baadhi ya mashirika huonekana bayana, ukipenda dhahiri shairi, kuwaajiri watu waliopata kismati kutokuwa na kasoro za maumbile, na wengine wenye kasoro za maumbile wamesahaulika. Baadhi ya mashirika hukosa kuwapa ajira wazi tu. Nipongeze sana shirika la utangazaji nchini KBC, wamewapatia nafasi watu wote walemavu na wote kwa jumla. Unasemaje kuhusu hili?
Ni vyema kutobagua, na kwa kufanya hivi inapaswa wale walio na matatizo fulani waweze kupata mtu wa kuwakilisha pale kwenye bunge, kwenye viwango mbalimbali ili kuweza kuwarekebisha, kwa kuwa wengi wetu tunasahau kuwaongeza wale walio na shida tofauti tofauti kama vipofu, walio na kasoro ya kutembea. Inapaswa waangaliwe kama kwa usafirishaji. Ni vyema wanaotengeneza hizi magari wazingatie kuna wale wenye hawawezi kuingia hadi ndani kwa gari. Wanahitaji kifaa kinachoweza kuwaingiza pale ndani. Kwa hivyo ukiwa pale ni vyema uweze Zingatia vitu kama hivyo. Wakipata mtu wa kuwakilisha maono yao pale bunge ama pale popote kwenye siasa, itakuwa vyema, kwa kuwa tunahitaji maoni ya kila mtu, kwa kuwa si kila mtu anajua na kila mtu anakosa. Kwa hivyo ni vyema tuzingatie na tuwape nafasi katika bunge na katika nyadhifa mbalimbali. Ni hayo tu.
Umesema unaitwa nani hivi?
Kwa majina ni Edward Okoto.
Edward Okoth.
Okoto.
Okoto.
Naam.
Ungetamani kuwa nani hivi siku zijazo?
Ningetamani kuwa daktari, lakini pia nina hamu ya kuwa mwanasiasa siku moja.
Mwanasiasa sugu anayeshinda kina Meja Donk, akina Babu Owino, sio?
Naam. Naam. Naam.
Makofi mpe. Inapendeza sana namna wanavyoshirikishwa hawa wanafunzi kupitia mfumo wa elimu wa CBC. Ni mfumo ambao unashirikisha wanafunzi mahala ambapo wanatoa hisia zao. Umesikiliza namna wanatetea. Kwa kweli walio na kasoro za maumbile wawe na maatilifu yoyote yale katika nafasi na ajira kazini, hakikisha kwamba unawapa wote sawa bin sawa. Kumbuka, shirika la utangazaji nchini KBC kupitia sanaa ya Kiswahili tunatetea jinsia zote, nafsi zote, bila kubagua kasoro za maumbile, maumbile ya mwanadamu. Nani kama sisi? Kumbuka hapa sanaa ya Kiswahili, hawa ni Mihango. Mihango ee! Tukirudi tutakuwa tunaingia katika sehemu ya Chemsha Bongo. Usiondoke mtazamaji. Sadakta mtazamaji, unaitazama sanaa ya Kiswahili, na asante sana wanafunzi wote wanaozidi kutazama na mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Asante sana. Nimepata ujumbe kutoka kwake Josefu Nchonga kutoka sehemu za Mikindani, anawakilisha maeneo ya pale Mikindani, anasema Star of the Sea wanatazama. Asante zaidi. Tunaingia katika Chemsha Bongo. Maswali haya ni moja kwa moja, ambapo unagonga ndipo unajibu ulivyoulizwa. Jina lako nani kwanza?
Michelle Wambui.
Kwa sauti.
Michelle Wambui.
Michelle Wambui, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Asante sana. Upande wa kwako huyu mwingine?
Michelle Msio.
Michelle Msiwa, asante sana. Na ule upande mwingine?
John Munyiva.
Asante sana Joan Mnyiva. Upande wangu hapa kuna mabingwa fulani. Jina lako nani bingwa?
Henry Amrisho.
Tena?
Henry Amrisho.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Asante sana mjomba. Jina lako nani mdo wangu?
Langu jina ni Richard Obura.
Shadock Mburi. Asante sana. Nawe?
Jina langu ni Abel Njagi.
Barabara kabisa mtazamaji, unaposikiliza majina hayo yanaonatisha na kuweza kugusa, lazima moja kwa moja tusikilize wanasemaje wanafunzi hawa. Kwenye swali la kwanza, tunga sentensi kwa kuzingatia kiwakilishi cha nafsi ya tatu wingi.
Wao wanacheza uwanjani.
Wao wanacheza uwanjani. Makofi mpigie. Swali la pili, tulikutana naye Juma mnamo Disemba. Tulikutana naye Juma mnamo Disemba. Tambua kisifa katika sentensi hiyo. Tulikutana naye Juma mnamo Disemba. Kisifa ni kipi?
Mnamo Disemba.
Jina lako nani?
Richard Obura.
Amegonga ndipo, makofi. Kisifa ni kielezi. Kisifa siku zote ni kielezi. Haya, swali la tatu. Wanakuja vizuri sana hawa Mihango. Mwalimu Masolo anafanya kazi safi sana. Masolo. Haya, tofautisha sauti guna na siguna. Sauti guna na siguna. Huku kitungia hata sentensi ama ukitaja kwa mfano.
Sauti guna ni sauti ambazo zinapotamkwa huwa na mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Kwa mfano?
Kwa mfano da. Da.
Da katika neno gani?
Katika neno dhahania.
Dhahania. Da ni guna. Asante sana. Siguna?
Sauti siguna ni sauti ambazo hazina mtetemeko wa sauti, hazina mtetemeko wa sauti wakati zinapotamkwa. Kwa mfano thamani. Ta kwenye neno thamani.
Thamani. Kwa mfano asiyekujua akuthamini. Mpige makofi Michelle. Mtoto wazuri wa mwalimu Masolo. Mswahili anakuambia mbwa msasi mkali ni wakali pia. Swali la tatu, tambua tofauti ya irabu na konsonanti. Tofauti gani ya irabu na konsonanti?
Irabu zinapotamkwa hewa hakuna kuzuiliwa kwa hewa.
Ehe.
Ilhali konsonanti zinapotamkwa, hewa hubanwa na kisha kuachiliwa.
Ehe. Mfano wa konsonanti
Da.
da. Ehe, mfano wa irabu.
A.
Makofi kwake. Nomino mvi ipo katika ngeli gani? Mvi, ile nywele nyeupe inayopatikana kwa vichwa vya wazee. Mvi ni nomino katika ngeli gani?
Easy.
Amegonga ndipo, makofi. Tunga sentensi kwa kutumia nomino hukumu. Hukumu ama huzuni. Chagua moja. Tunga sentensi kwa kutumia huzuni. Tunga sentensi kwa kuanza na neno huzuni.
Huzuni ilimtanda Momanyi aliponiona nikiingia jukwaani.
Makofi kwake. Watoto hawa wamepikwa wakapikika kweli. Haya. Katika maisha usiwahi kumcheka mwenzako. Kasoro iliyomfika itakufika wewe. Methali gani itatungwa kuafiki maelezo hayo? Katika maisha simcheke mwenzako. Kasoro iliyomfika yaweza kukufika wewe. Methali gani inaafiki maelezo hayo?
Mcheka kilema huzaa kilema.
Ehe, au hiyo methali umecheza nao unavyojua, mcheka kilema uzaa kilema, au
Hujafa hujaumbika.
ujafu hujaumbika. Watoto safi sana, makofi. Hey! Ukiona wanainua ya maswali, watoto hawa ni wazuri sana. Nini maana ya msemo? Nini maana ya msemo kula kadongo ama kula mlungula? Nini maana ya msemo kula kadongo ama kula mlungula? Zadok.
Ni kupigwa hongo.
Kwa tena?
Kupigwa hongo.
Kupiwa tena? Eh?
Kuchukua hongo.
Kuchukua ama kutoa?
Hongo.
Makofi mpe. Ni kitendawili.
Tega.
Ukitoa unazidisha. Mnjiva bahatisha tu.
Shimo.
Tena shimo, makofi mpe.
Shimo.
Kitoa udongo pale unazidisha kina. Tunga sentensi ukizingatia kitawe. Kitawe ni nini? Bila kukusumbua, eleza maana ya kitawe.
Kitawe ni neno lenye maana zaidi ya moja.
Ni neno lenye maana zaidi ya moja. Makofi kwake. Acha niwapeleke moja kwa moja katika maswali ya mapisi. Mnapenda Mungu? Mnapenda Mungu sana, sio? Kuna kitabu kinaitwa Deuteronomy. Taja kwa Kiswahili kinaitwaje?
Deuteronomia.
Deuteronomia. Mtazamaji hapa kazi tu. Deuteronomia. Haya, tupate binti hapa. Michelle, furahia maisha. Uzuri wa maswali kama haya ni kujifurahisha. Umesoma Biblia? In the book of Deuteronomy kwa Kiswahili.
Kumbukumbu la Torati.
Kwa sauti?
Kumbukumbu la
Makofi mpe. Hapa moto. Haya basi, funga kazi. Swali jingine la mwisho la mapisi. Mapisi ni maswala ambayo mnayajua, sio? Mtajie mtangazaji yeyote yule wa kike ama wa kiume katika KBC Channel 1. Mtangazaji wa kike au wa kiume kwenye taarifa zetu katika KBC Channel 1. Hapo ndio unapata maisha mtihani kweli, kutazama kazi. Kipata tunakupa zawadi ya shilingi 200 za tosha tu ama 500. Jipe raha mwenyewe.
Tom Mboya na
Endelea kujitahidi.
Rashid Mwam.
Taarifa kuleta shida wewe. Amepata wa kwanza. Mpige makofi. Mtangazaji ni wengi tu. Nitaja Beatrice Gatonye, taja Tom Mboya.
Mtangazaji wa habari tu ungekuwa unapata zawadi hizi. Barabara. Baada ya kusikiliza sauti za wanafunzi, michango yao thabiti na kujiamini kwao, tunaenda moja kwa moja kwa majaji wetu ili watueleze kati ya mbivu na mbichi nani mshindi na mshinde. Binti Regina, kazi kwako.
Pongezi na kazi kuntu sana kwa hawa wanafunzi wetu ambao wamefanya kazi nzuri. Nakumbuka kuna mwanafunzi mmoja pale ambaye alisema kwamba angetaka kuwa mwanasiasa, na ni vyema kuona kwamba vijana hawa wana suluhu kwa baadhi ya matatizo ambayo tunayakumbana nayo hapa nchini. Na swali letu ambalo kwa kweli mtazamaji yote yule anajua kwamba ni ukosefu wa ajira. Swali kama hili huweza kujitokeza katika karatasi ya kwanza, ambao unapata wanafunzi hawa huweza kutoa hoja. Kutoka kule kutoa zile hoja angalau ziwe 8. Na kwa sababu tunajua kwamba katika swali hili la kwanza likiwa karatasi ya kwanza itakuwa idadi ya maneno yasipungue 400. Kwa hivyo hali ya kutaja hoja kwa ufupi bila kutanua na bila kuongeza vidokezo inafanya insha kama ile ikawa fupi. Lakini nimefurahia kwa baadhi ya hoja ambayo aliweza kuzitaja kama kujiajiri, kuwaajiri watu wao, wengine wanaanza chanzo inakuwa ni chanzo cha upotovu wa usalama, kazi nyingine zinawabagua jinsia, na nikafurahi jinsi ambavyo Bwana Momanyi aliweza kutueleza kwamba katika shirika hili la KBC huwa wanaweza kuajiri watu wa jinsia yote na pia wakaweza pia kupata nafasi sawa kwa vitengo tofauti. Kwa hivyo zile hoja ambazo alisema ni nzuri sana, na kutokana na kikundi cha Shujaa na Jasiri nimeweza kuwapatia asilimia 77 chini ya 80 na 68 chini ya 80 kwa vikundi vyote viwili, lakini walifanya kazi nzuri. Tunapokuja, wapigieni makofi vizuri. Tunapokuja katika sehemu ya sarufi, hawa wanafunzi wamenifurahisha sana, kwa sababu tunajua kwamba katika sarufi mada nyingi sana uzito wake hujitokeza kidato cha kwanza na cha pili, na nimefurahia maswali ambayo uliwauliza ya sauti, aina za maneno, mambo ambayo yanatahiniwa katika mtaala wetu na uundaji wa maneno, na wale wanafunzi wamefanya kazi safi. Wapigeni makofi tena. Hapa singetaka kukosoa mengi kwa sababu kazi ambayo alifanya ni nzuri. Kwa hivyo tunasema kwamba mgala mke lakini haki yake mpe, sivyo?
Ndivyo.
Kazi nzuri kwa wanafunzi wale.
Makofi kwao. Basi wanasema Waswahili, mgagana upo hali wale mkavu na anayejitahidi ufaidi. Baada ya kusikiliza kauli hizi, basi twende kwa jaji tusikilize maswali kutoka kwake, anasemaje?
Shukran sana mpenzi msikilizaji, wanafunzi wetu wamefanya vizuri. Kidogo tu ningependa kuwahimiza wanafunzi hawa katika vipindi vyote viwili, kipindi cha bunge pamoja na Chemsha Bongo. Jambo la kwanza la kuwahimiza ni kwamba wamefanya vizuri ndio, lakini walikosea kidogo katika ujasiri. Hoja walikuwa nazo, ungesikia tu hoja zinatoka, lakini kidogo walipungukiwa ujasiri. Hivyo kuwa jasiri. Unapopewa kipaza sauti, jua kwamba ni wewe ulioko jukwaani, kisha fanya yale yaliyokupeleka jukwaani. Hivyo nakushukuru sana, nawashukuruni sana hawa wanafunzi, hasa kikundi cha pili cha Shujaa. Wale wasichana walifanya kazi nzuri, hoja walizizoa na wakazielezea vizuri. Hata hivyo kulikuwa na ufupi sana, namna mwenzetu alivyosema kwamba hawakuwa wanazipambanua hoja hizi kwa mapana na marefu. Tunapokuwa katika mjadala, tujue kwamba tunafaa kueleza tueleweke, kwamba hoja afadhali ziwe chache lakini zikamilike. Alivyosema mwenzangu, kazi hii inajitokeza katika karatasi la kwanza na lina kimo na pia linahitaji uzoefu fulani. Hivyo ningewaomba kwamba mkuwe na uzoefu katika kuzoa hoja na mtuwe watu ambao mnaangalia taarifa, manake haya ni maswali ibuka. Katika upande wa kuwapa alama, Shujaa nitawapa 70, kisha wale wengine nitawapa 67. Shujaa nitawapa 70, kisha wengine nitawapa 67. Tunapoelekea katika sehemu ya Chemsha Bongo, na washukuruni sana wanafunzi wangu, pongezi sana. Kweli ushikwapo ushikamane, naona mlishikamana, na ni pongezi sana kwamba Najua mtanilea. Najua kutakuwa na walezi wa Kiswahili kesho hii ninapoondoka. Mlifanya vizuri na hivyo ningewahimiza tu kwamba mzidishe.
Wapigie makofi majaji wetu. Ikumbukwe fika kuwa wanafunzi hawa idadi kubwa na asilimia kubwa ni ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili, wala kidato cha nne na tatu hawakuwepo. Namaanisha fika kuwa umbwa wa msasi mkali ni wakali pia. Mwalimu amefanya kazi na jopo zima la Kiswahili Mihango, ongereni sana. Kazi kwako mtazamaji. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Tukija tutakuwa tunachambua zaidi fasihi kwa kina na kuweza kusemezana katika vitabu vyetu vya Kiswahili. Neno likiwa jema linang'aa gizani, kila liwapo na mema yaelimisha mpaka mtu kichwani. Mtu hupata manufaa na maarifa vitabuni. Kila unaposoma vitabu vyetu utapata maarifa, hekima na tabasuri. Leo tunachambua kazi za watoto. Katika fasihi ya watoto wameandika vitabu vingi sana. Tom Nyambeka katika Miladi na Rangi anasema kwamba naandika na maandishi yanaongoza, rangi inatambulisha. Katika rangi unawasilisha hoja. Katika rangi mtoto atapenda. Mtoto anapochambua katika rangi anawaza, anawaza, kisha anaweza kufikiri, kisha na kukupa tafsiri. Namaanisha nini? Ni kwenye vitabu vyenye picha, mtoto anaposoma na kuchambua anaweza kukueleza kinaganaga, kumaanisha rangi pia huwasiliana na watu. Kwenye mawasiliano hapa anasema hivi, lugha nyepesi ya kupendeza. Leo ni siku ya Jumatatu, Miladi ameamka. Miladi anapiga meno mswaki. Miladi anavaa sare. Shati la Miladi ni rangi jeupe. Shati la Miladi lapendeza, maridadi kama ngozi ya mbega. Mwalimu Tom Nyambeka amechambua vizuri sana kwenye kazi hii, na hivyo basi inakidhi haja maridhawa ya mfumo wa CBC, mfumo ambao tunasema ni wa umilisi. Katika hii hali, wewe mtazamaji wetu na msomaji wa vitabu, hasa katika gredi ya kwanza hadi ya tatu, una fursa ya kuchambua, kutambua na kudadavua ukapata picha katika kitabu hiki. Kitafute sokoni uweze kujua Miladi na rangi, Miladi ni nani na katika rangi anapata nini. Wewe mchapishaji, tunakualika katika sanaa ya Kiswahili, tukutambue, tukuchambue, tukudadavue na kumtambua Mswahili na mwandishi wako. Kumbuka, sanaa ya Kiswahili inakuza vipaji na kukuza talanta. Usiondoke. Fursa na satua tuliyoisubiri katika uchambuzi wa fasihi imewadia, na hapa leo tunazama katika kazi ya Ntereba Timothy Arege, Bembea ya Maisha. Tuone namna maisha yanavyobembea, namna kitabu chenyewe kinavyoakisi anwani Bembea ya Maisha. Na moja kwa moja naingia katika swali la kwanza. Fafanua mifano kwa kutolea mifano mbinu mbalimbali zinazojitokeza katika tamthilia ya Bembea Maisha. Mbinu zilizotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha ukitolea mifano. Tuanze. Jina lako nani?
Kwa majina ni Edward Okoto.
Okoto. Na awe binti?
Alice Mwikali.
Asante sana Alice Mwikali. Jina lako?
Triza Marishana.
Trisha, asante sana. Tuanze na Okoto.
Mbinu rejeshi.
Mbinu rejeshi.
Naipata kwa onyesho ya pili ambapo Dina anaelezea jinsi Sara alivyojitahidi kuwaelimisha wanawe na jinsi alivyovumilia kupigwa na mumeo Yona. Ingawa alikuwa na nafasi ya kutoka, hakubanduka, alibaki pale pale.
Hapo umetaja sana Yona vizuri sana. Ni mmoja kati ya wahusika wakuu katika Bembea ya Maisha. Taja sifa yake Mwikali.
Yona ni msomi.
Thibitisha.
Yona ndiye alikuwa mtu wa kwanza kijijini mwao kuhitimu katika chuo kikuu.
Eleza namna alivyo mtamaduni.
Yona ni mtamaduni kwa kuwa Alipotoka shughuli zake alimpata bibie Sara kama hajampikia. Hivyo basi anasema hawezi ingia jikoni.
Hapo umeeleza vizuri. Msaidie mtamaduni alivyo Yona.
Yona ni mtamaduni kwa sababu anasema fimbo ya baba urithi mtoto wa kiume ambaye ni mtoto wa kwanza, lakini mamake anasema ataridhije mtoto wa kike ili hali fimbo ya baba urithi mtoto wa kiume.
Ehe. Asante sana, mpigie makofi sana. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla yanapanda shuka, ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo utupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Sara anamwambia Neema wakiwa nyumbani kwa Neema. Hii ni baada ya Neema kumwambia kuwa maisha yamemlemea, naye anamwambia kuwa shida ni baadhi ya maisha.
Haya, taja sifa za msemaji kwa kauli hii. Unasema unaitwa nani?
Lavin Shazia.
Shazia, naona unauliza muhusika kwanza nani?
Mhusika Sara
Na usibahatishe.
ni mwanamke ambaye amesawiriwa kama mtu mshauri wakati ambapo anamshauri Neema. Naam.
Tupe sifa nyingine, unaonekana una hakika. Tuendelee.
Pili,
Pili,
Sara anaonekana kama mwanamke mtamaduni.
thibitisha.
Anamwambia Neema wakati ambapo anamwambia Neema kuwa nyumbani Bunju ndiye anayepaswa kuwa kiongozi, lakini katika kazi zingine Sara, Neema na Bunju wote wako sawa, lakini katika kazi za kinyumbani Bunju ndiye anayepaswa kuongoza familia yake.
Mbinu gani zimetumika katika dondo hili? Hizi juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla. Mpatie binti pale mikrofoni. Mbinu gani zimetumika katika dondo hili?
Mbinu ya uradidi.
Mbinu ya uradidi.
Uradidi. Naam.
Thibitisha.
Kuna juu chini, chini juu.
Mbinu nyingine ni kama maisha kwa jumla yanapanda shuka, ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Si neno basi, twende upande wangu wa kulia. Mwihaki, unaweza okoa okoto koto. Mbinu gani Mwihaki?
Tashbihi.
Tashbihi ukipenda mshabaha, thibitisha. Ni kama maisha kwa jumla, sio?
Naam.
Ile mbinu ya kurudia rudia inaitwaje? Maanake kurudia rudia si mbinu, nilitaka nitajie neno maalum.
Takriri.
Takriri, mpige makofi. Thibitisha kuwa maisha yamejaa panda shuka, ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Panda shuka. Tupate nani yule hajazungumza asikike vizuri. Mama yetu pale chini. Thibitisha kuwa maisha yamejaa panda shuka, ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Kwa mhusika kama vile Sara, alipooana na Yona, maisha yake ilikuwa juu, bembe yake ilikuwa juu. Alafu venye walikaa kwa ndoa kwa muda mrefu bila kupata watoto, wanajamii wakaanza kuwakejeli, wakaanza kusema Sara ni tasa na kuwa Yona ni gumba kwa sababu wamechelewa kupata watoto. Walipopata watoto wakazawadiwa na watoto wa kike peke yake. Wanajamii wakaanza kumwambia Yona awe bibi wa pili ili aweze kumzalia mtoto wa Kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ndio mrithi wa familia. Yona ikabidi hakutaka kuoa bibi wa pili, ikamlazimu akuwe mlevi, akaanza kuwa mlevi na kuanza kumpiga mkewe Sara.
Nang'ang'ana vizuri sana, napenda namna unavyojitahidi na kujizatiti. Makofi mpigie. Swali la mwisho kwenye Bembea. Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri. Eleza mbinu za kimtindo zinazojitokeza katika dondo hili. Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri.
Kuna kisengere nyuma.
Kisengere nyuma, ukipenda mbinu
Rejeshi.
rejeshi. Tuendelee.
Sababu hapa anasema umenirudisha nyuma siku zile ambayo asubuhi niko skulini, anakumbuka.
Barabara sana. Kuna mbinu nyingine inajitokeza hapo? Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri. Tumeridhika na hiyo, sio? Haya, Kuna nyingine inajitokeza Mwihaki?
Utohozi.
Utohozi. Gani hiyo?
Skuli.
Skuli, bila shaka. Makofi mpigie. Mbinu hizi zinafunga katika hii sehemu yetu ya maswali katika sehemu ya fasihi Bembea ya Maisha. Wameizamia vizuri sana wanafunzi. Ni wakati wa kusikiliza mwalimu wetu.
Kidogo wamekuwa wapungufu katika masuala ya insha, kujieleza pia kidogo wamekuwa na upungufu fulani ambao pia wanafaa kushughulika. Jambo ambalo wamelisema vizuri labda ni katika dondoo, tumewaona wakiwa shupavu sana. Masuala ya dondoo wamekuwa wakiyajibu kwa wakati na kwa namna ipasavyo.
Na wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa. Tuwatuze wanafunzi, kongole kwao, wapigeni makofi kwa hali hiyo. Pia tuweze kuwapatia ujasiri. Na nataka kuchukua kutoka pale ambapo mwalimu amezungumza juu ya ujasiri, na ujasiri wa karatasi ya tatu na wa vitabu ni kusoma. Unaposoma unakuwa na ujasiri wa kujieleza. Unapopata ujasiri wa kujieleza, unapata ujasiri wa kueleza unapoandika, unapopata yale maswali. Kwa hivyo nadhani kwamba mwalimu alivyoeleza ni mufti na ni mwafaka kabisa. Maswali yalilenga maswali ya insha, na niliona kwamba maswali ya husika mliweza kuyafuata vilivyo kwa jinsi ambavyo mlivyowataja wahusika na kutaja sifa zao, lakini ni vyema kuthibitisha na vile vile pale ambapo mnaposema wale wahusika ukataja kwa majina wala si kuwarejelea kama mkewe Yona ama bibie ama hivyo ambapo tunasema tunawataja majina moja kwa moja. Vile vile pia ningependa kuwahimiza kwamba tunapoeleza zile hoja tukathibitisha kwa kutanua zile hoja kama zilivyojitokeza katika kitabu. Kwa hivyo katika Bembea ya Maisha, ikiwa ni kitabu ambacho kinavutia, kitabu ambacho huwa nasema kwamba kinakuwezesha kupata alama ni za bure, kwa sababu tamthilia ile ni ya kuvutia na ni rahisi kueleweka. Kwa hivyo tuweze kusoma mara nyingi ili tuweze kupata hoja za kusema. Kwa hivyo kwa jumla nimeweza kuwapatia alama 65 chini ya 80 kwa upande wa chui, na kwa upande wa simba nikawapatia alama 63 chini ya 80. Wapigeni makofi.
Barabara mtazamaji, kumbuka ni sauti yako nambari 1, Sanaa ya Kiswahili. Utawa mshindi waangikwa baada ya kusikiliza wanafunzi kufanya kazi kuntu na maridhawa kama hii. Lazima nikwambie mpenzi mtazamaji, ni wakati wako pia kutoa mapendekezo. Tufuatilie katika YouTube channel Sanaa ya Kiswahili Mbashara, alafu tufuatilie katika TikTok yetu Sanaa ya Kiswahili. Mambo matamu zaidi kuliko nyama ya nyongeza. Mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo atakuwa na dunda hapa, tupatie miondoko. Je, wataenda namna gani? Hatujui kama atakuwa wanasasambua ama wanasakatarumba namna gani. Hapa tu Sanaa ya Kiswahili, KBC Channel 1. Usiondoke.
Barabara.
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kumaliza na sehemu za fasihi na vile vile pia uchambuzi wa vitabu, bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, mwanafunzi mmoja alinifurahisha, aliambiwa tunge sentensi akitumia neno huzuni, na alisema huzuni yake ni kwamba Momanyi alimuibia shilingi 1000. Da. Momanyi wewe, sisemi kitu, yaani kinyume chake alimpa. Lakini kwa sasa mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ambapo nyuma yangu ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Mihango tayari kutunengulia viuno na kutuonyesha design na staili na mbinu mbalimbali za usakataji wa densi. Sanaa inafunza na inaburudisha. Kwa sasa ni burudani.
Ala, si ucheki.
Mage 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 mage.
Ati dance ya kudonjwe ni dance ya ma dance ikishika unazungusha right to the left unazungushia, ini dance ya ma cheki. Ati dance ya kudonjwe ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Ati dance ya kudonjwe ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Nilimwita hey kuja straight Kilimani, msupa libambika nikisema yeni mali na hang na majika ni form tuna kill. Hii ni doba safi na ni genge imeti babingine real nikishika mic mimzi kolabo siyo free tukipop wana breeze wanakwanga wametii wakijita wasanii wanakwanga wametii wakijita wasanii na manzi ako daily insta Snapchat ali kama kaitisha juu kuna time nilidate twin sisters wanafanana lakini mi sidai flow ukioma vitu ni ngumu kuwatofautisha wote wa Somali Halima na Hadija unapimanisha ukitumiwa mapicha but kitu real surese kuchanganyisha napigia.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni siku ya kipekee, siku ambapo papa na nyangumi wamejuana katika bahari moja tu, mawimbi yale yale, na hivyo basi burudani ile ile. Sanaa ya Kiswahili ni zaidi ya burudani. Hapa ndipo unakutana na kila aina ya kipaji. Imekuwa ndiyo siku pekee aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Niseme ni shukrani jazila kwa kusababisha ama kwa kusababisha wamefanya kazi kubwa zaidi wanafunzi wa Mihango. Mihango Mihango. Ukisikiliza hizo sauti za mabinti, kuna magashu ukipenda, halafu kuna wavulu ukipenda, magulamu. Kazi kuntu zaidi, amefanya kazi kubwa Mwalimu Masoli. Makofi kwake Mwalimu Masoli. Alafu management, kazi kubwa mwalimu mkuu na jopo la Kiswahili, makofi kwao. Katika ili jiji kuu zima la Nairobi, kwa kweli tumepata sababu kubwa zaidi mbona Eastlando inaitwa Eastlands, upande wa mashariki ya Nairobi. Vipaji vipo, lakini huu si mwisho. Profesa Said Ahmed Mohamed anakuambia huu si mwisho, ni mwisho unaoanza mwanzo na mwanzo unaoanza mwisho. Tutakutana siku nyingine, wakati mwingine kwenye Sanaa ya Kiswahili, ikiwa basi hapa ndipo tutakuwa tunachimbua na kuweza kupata kipaji kilikojificha, lakini hatuondoki hivyo hivyo. Asante sana kwa wewe kututumia ujumbe wako kupitia KBC Channel 1 na kuweza kutuandikia kwenye YouTube channel yetu KBC Channel 1. Siku nyingine itazaa kubwa kuliko ilivyo leo. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi. Cheers.
Naam, sadakta kabisa mtazamaji. Basi kufikia hapo nadhani kwamba ratiba yetu ya kipindi inakamilika hapa kwa sasa. Mtazamaji, kumbuka umekuwa ukifuatilia kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Mihango, ambapo ni eneo bunge dogo tu hili ama ni eneo bunge la Embakasi Mashariki. Hakika wanafunzi wamependeza, wamefanya kazi nzuri, na kumbuka ni kipindi tu hichi ambacho unaweza ukatupata kwenye YouTube yetu mtazamaji, KBC Channel 1 TV, vile vile pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, na kwenye kitandazi cha Twitter vile vile pia ata KBC Channel 1 TV. Kumbuka hashtag ni Sanaa ya Kiswahili. Hadi Jumapili ijayo, kipindi sawa na hiki, shule tofauti. Jina langu naitwa Rashid Mohamed Mwamkondo, kwa niaba ya dada mrembo binti Regina ambaye amekuwa jaji wetu mmoja, na vile vile pia mwalimu Masolo. Asante sana mwalimu Masolo, nimetamka vizuri eh?
Kabisa.
Aha, mwalimu Masolo hoye! Kwa heri.
Oye.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,